Mtazamaji, kuna kitendo ambacho ameweza kukifanya kiongozi wa Roots Party George Wajackoyah katika hafla ya mazishi ya mwenda zake mtangazaji mkongwe Catherine Kasavuli, ambapo ameweza kuchekesha kanisa zima katika hafla hiyo ya huzuni. Kulikuwa na wakati mwepesi katika kanisa la Friends huko Nairobi wakati kiongozi wa chama cha Roots George Wajackoyah alipoachiliwa au kuruhusiwa kutoondoa duragi yake, yani duragi ni kitambaa kile anachokivaa kichwani wakati wa maombi. Msimamizi wa hafla hiyo alibainisha kuwa ingawa aliomba wanaume kuvua kofia zao kabla ya maombi, mgombea huyo wa zamani wa urais aliruhusiwa kuvaa nguo zake ama duragi hiyo yake ya kichwani. Hata hivyo, alisema mkuu wa sherehe kuwa sio lazima George Wajackoyah aweze kuvua duragi hiyo, kwani duragi yake ni ya kitamaduni na wala sio kofia tu ya kawaida. Miongoni mwa viongozi waliopo na waliozungumza ni aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Gichugu Mheshimiwa Martha Karua, na pia katibu wa baraza la mawaziri anayesimamia wizara ya michezo anayemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa nchi Rais William Ruto, na katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi. Wakati wa hotuba yake, Martha Karua ambaye aliguswa sana na hisia alibainisha kuwa atakuwa karibu sana na mtoto wa marehemu Catherine Kasavuli Martin, akimhakikishia kuwa atakuwa mama bila mama huyo. Hata hivyo, nikiweza kurejelea maneno ambayo yaliweza kunukuliwa na runinga Citizen TV ambayo yaliweza kuacha Wakenya wakiweza kuvunjika mbavu katika hafla hiyo ya mazishi, nikinukuu ilisema hivi: "Light moment as George Wajackoyah is exempted kumradhi from removing his durag as men asked not to wear caps in church during Catherine Kasavuli's memorial service." Kama unavyotazama kwenye screen yako, runinga ya Citizen TV ilichapisha kuwa Wakenya waliweza kufurahishwa sana wakati na ambapo kiongozi huyo wa Roots Party George Wajackoyah aliruhusiwa kutovua kofia au duragi ile yake kutoka kichwani. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi?